Na Kisugu, mambo vipi?
Mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama, niko na afya njema. Jumatatu mwanana, japokuwa kuna joto hakuna namna, kwa sababu haya yote ni matakwa ya Mwenyezi Mungu. Siku zote Waislamu tunaamini kheri min Allah, shari min Allah, kila jambo linalotokea Mwenyezi Mungu anakuwa kashalipanga. Kwa hiyo lazima tukubali, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, lakini pia faraja imenipa kwa mara ya kwanza nakutana na Kivumbi TV. Ni jambo kwangu limeleta faraja, kuna namna ambavyo tunapeleka ujumbe kwa wanamichezo na kuweza kujua mawili matatu kupitia Kivumbi TV. Nashukuru niko salama, niko na afya njema. Karibuni sana.
Bwana, wewe ni mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa soka na tumekuona kule nchini Ivory Coast. Kwa kiwango gani unaweza kuiongelea Taifa Stars katika michuano hii ya mwaka huu ambapo wameisha kiwango kizuri, wamepata alama 2?
Kwangu lazima niseme kwamba kuna improvement kubwa, kwamba approve kubwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Japokuwa kuna watu wengi ukiongea kwa hii lugha kwenye pesa hawezi kukubalia, lakini watu ambao wakirudi kwenye takwimu sahihi wanaweza kukubali kwamba Tanzania mwaka huu kuna jambo ambalo tumefanya tofauti na miaka mingine ya nyuma iliyopita, kwa sababu kwa mara ya tatu ndio tunashiriki mashindano ya AFCON 1980, 2019, 2023, 24. Ndio mara pekee ambayo tumekwenda tumepoteza mechi moja na kupata pointi 2 katika mashindano tokea mwaka 80 mpaka 2023. Maana yake nini? Utaona namna ambavyo kuna move ambavyo tumemove katika football. Lakini kikubwa tutarajii kumove kwa historia kama hizi. Tunatarajia kumove kuona namna ambavyo tunakwenda kuwa mabingwa katika mashindano ya Afrika. Na hivi sasa mimi naamini kwa jinsi ambavyo ukiangalia timu ya taifa na 100% kwamba ni timu ambayo ina uwezo kucompete na timu wote katika mataifa katika bara la Afrika. Na ndio maana mpaka leo Watanzania tumebakia katika kulalamika namna ambavyo tumekwenda kupata suluhu na Kongo. Watanzania tunalalamika namna ambavyo tumepata suluhu na nani? Na Zambia. Tunachokiamini sisi, uwezo wa timu yetu, tulikuwa na uwezo wa kuchukua point 3 kila taifa ambayo yani wafanyaje? Nilowataja. Nafikiri umeona mechi ya timu ya taifa ya Tanzania na timu ya taifa ya Zambia. Ndio mechi ambayo haitaondoka katika historia mwaka huu kwa Watanzania katika macho yao, katika akili yao. Ni mechi ambayo Watanzania walikuwa na 100% kwenda kuchukua point 3 dhidi ya nini? Dhidi ya Zambia. Lakini this is football. Siku zote kuna muda mwingine bahati inaamua kwenye mpira. Mimi naamini ile mechi wa Zambia bahati iliamua, na ndio maana waliweza kupata suluhu. Kwa hiyo kwangu naamini kwamba kuna kitu kikubwa ambacho tumegain katika timu ya taifa ili kuhakikisha kwamba 2027 tunakwenda kufanya vizuri zaidi tofauti ya mwaka huu jinsi ambavyo tulivyofanya.
Tumeona performance ya Zimbwe, japokuwa kuna watu ambao walisema amepotea, labda Mohamed Hussein amepotea kidogo, lakini amewaka na amecheza mpira mzuri sana AFCON. Unaongeleaje hili swala?
Mimi naamini sio Zimbwe tu. Ninachokiamini mimi, wachezaji wote wa timu ya taifa ya Tanzania walicheza vizuri. Wachezaji wote wa timu ya taifa ya Tanzania walikuwa wanapambana kwa ajili ya taifa lao. Wachezaji wote wa Tanzania naamini walikuwa wanatoa jasho na damu kwa ajili ya taifa lao. Kile kilichotokea ni moja matokeo tu ya mpira. Kwa hiyo mimi kwangu sio Zimbwe tu. Kwangu wachezaji wote wa timu ya taifa waliopewa nafasi walifanya vizuri.
Tuhame huko kwenye Taifa Stars. Tukija kwa Simba, tumeona wanahamisha mechi zake kuelekea kule New Amaan Complex Zanzibar. Unaongeleaje hili swala, na japo kuna hapa fununu fununu za chini, unaongeleaje hili swala?
Jambo jema, ni jambo zuri kama Simba wakiamua Zanzibar. Kwa sababu mimi naamini Zanzibar ni moja ya sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naamini Zanzibar ni moja ya sehemu ya Tanzania. Mbona waandishi mnakuwa mnahoji sana Simba kwenda Zanzibar? Hivi Simba angekuwa anakwenda Kigoma, Mwanza, Arusha, Mbeya, Bukoba, Iringa, Shinyanga, Tabora kule Mtwara, Lindi, mngehoji? Kwa nini mnahoji Zanzibar? Sisi tunakwenda Zanzibar kwa sababu kuna uwanja wa kisasa New Amaan Zanzibar. Tunaamini kuna kiwanja ambacho kimekizi vigezo. Tunaamini kiwanja ambacho vigezo vyake vimekamilika, hata mashindano ya CAF tunaweza tukacheza pale. Na ndio maana tunapendekeza kwenda Zanzibar. Na hii imebakia kwa Romans, hii imebakia kwa tetesi, si taarifa kamili ambazo zimetoka katika viongozi wa nani? Wa Simba. Lakini kama kweli ikiwa taarifa hii kamili, niwapongeze viongozi wa Simba kwa sababu Simba tumeenea Tanzania nzima. Zanzibar wapo, Arusha wapo, Mbeya wapo. Kama wanachama wa Mbeya walivyokuwa na haki kuiona timu yao kwenda kufanya mashindano kwenye Mbeya, kama walivyokuwa na haki ambayo timu kuipeleka Arusha, wana Arusha kuiona timu yao, pia Wazanzibari wana Simba wana haki kuona timu yao ikishiriki katika mashindano. Kwa hiyo kwenda Zanzibar sio tija. Lakini cha ajabu waandishi mmeona hii ni story kubwa. Vipi Zanzibar? Vipi Zanzibar? Hivi ingekuwa Mbeya mngehoji? Ingekuwa Mwanza mngehoji waandishi? Why Zanzibar? Ni moja ya sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio maana juzi tu tumetoka kushiriki kwenye mashindano ya Mapinduzi, ndio? Mbona mkoje tunakwenda kufanya Zanzibar kwenye mashindano ya Mapinduzi? Tutakwenda Zanzibar endapo bodi ya ligi wakiona kuna vigezo na taratibu zimekamilika. Sisi wana Simba tumeridhia kwenda Zanzibar. Tuchukue nafasi hii kwanza kupongeza sana viongozi wa Simba. Endapo ikiwa kweli wamependekeza kupeleka mechi zetu kwenda kucheza Zanzibar, wana Simba tuko tayari kwenda kuisupport timu Zanzibar.
Kwa haraka haraka, uliwahi kunukuliwa ukisema Yanga haijawahi kufanya vizuri ikikutana na watu kutoka nje, na ulisema maneno hayo baada ya wao kumaliza mchezo na kutolewa katika hatua ya robo finali na APR kutoka nchini Rwanda.
Je, ulisahau kwamba walishawahi kucheza kushiriki michuano ya kimataifa na wakafanya vizuri kufikia hatua ya fainali kwenye CAF Confederation?
Wakati ule nazungumza Yanga alikuwa bado hajafanya vizuri. Hapa paweke sawa sawa. Wakati nasema Yanga hajawahi kufanya vizuri, kweli alikuwa ameshafanya vizuri? Kweli amekuwa ameshafanya vizuri? Maana yake mimi kuna kitu mnaita wataalamu party tense, kuna kitu mnaita wakati. Mimi nilikuwa nazungumzia wakati. Lakini hata sasa hivi amefanya vizuri kwenye shirikisho, sio kwenye klabu bingwa barani Afrika. Na ndio maana ufanyaji vizuri kwenye shirikisho haupelekei kuwa giant kwenye bara la Afrika. Na ndio maana walivyochaguliwa wanane bora katika mashindano ya African Football League, Yanga alikuwemo? Hakuwemo. Sio? Leo nenda kaangalia kwenye lenki za CAF, Yanga wangapi? Wa 19 ambaye amecheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Simba amekwenda robo wangapi? Wa 7 brother. Si unanielewa? Kwa hiyo nilipokuwa nazungumza Yanga hajafanya vizuri, maana yangu nilikuwa namaanisha kipindi kile Yanga kweli alikuwa hajafanya vizuri.